Akajaribu kufilisi mahubiri yangu kwa thimu hii ya mwanzo. Lakini pamoja na hayo, Mungu huwa analeta neema juu ya neema. Inawezekana mule mule alipopita tutapita humo humo, lakini nachokiamini ni kimoja tu kwamba kinatendeka, kwamba kanisa au mwili wa Kristo utaunganika pamoja na kujengwa. Mimi napenda sana ninapokutana kama hivi semina, naweza kuhubiri mikutano, nimefanya mikutano, nimehubiri, naweza, lakini napenda sana kufundisha kwa sababu ndani ya mafundisho kuna ufahamu wa mkubwa wa kimungu ambao unaachiliwa. Na nishukuru Mungu kwamba kongamano hili lipo kwa sababu ya Mungu. Lilikuwa sisi tusiwepo wawili, mimi na Askofu Mkenda, kwa sababu tulikuwa na kikao cha kamati kuu ambacho kilitakiwa kifanyike tarehe kama hizi hizi. Na nachoshukuru Mungu kwamba baada ya kuomba tukaonekana tumekubalika, na huwa haikubaliki. Huwa haikubaliki. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu, lakini neema ya Mungu ilikuwepo tukapata kibali hicho. Lakini pia nilikuwa niwepo Pemba, na nikitoka hapa nitakuwa Pemba, lakini nashukuru kwamba Mungu alinipa neema niwepo hapa. Kwa hiyo nataka tuongelee ujumbe umoja wenye kusababisha mapinduzi ya kiroho kutokea. Umoja wenye kusababisha mapinduzi ya kiroho kutokea. Unajua kuna umoja wa aina nyingi. Watu wana vitu vinavyoitwa umoja. Lakini nataka niongelee umoja wenye kusababisha mapinduzi ya kiroho kutokea. Na unisikilize vizuri, uandike vizuri, tutamaliza na wewe. Kwanza tunapozungumza neno umoja tunamaanisha nini? Tunapoongea umoja tunamaanisha nini? Umoja maana yake ziko maana nyingi, lakini ya kwanza ni kushikamana kwa kusudio moja. Tunaposhikamana kwa kusudio moja. Moja. La pili ni kuungana na kuweka msukumo wa jambo moja. Tunasukuma jambo moja, tumeungana, tunalipush jambo moja kwa pamoja. Lakini ya tatu ni kuweka nia pamoja kwa lengo mahususi. Nia pamoja kwa lengo mahususi. Tunapoweka nia pamoja kwa lengo mahususi, tunasema ni umoja. Lakini nini maana ya mapinduzi? Nataka niongelee mapinduzi katika vipengele vitatu vinne. Ya kwanza, Bwana asifiwe sana. Ya kwanza, mapinduzi ni kubadilisha mfumo uliopo na kutengeneza mfumo mpya ambao mmeukusudia. Tuna change mfumo uliokuwepo, tunaweka mfumo mpya uliokusudiwa. Nasema mapinduzi maana yake tumebadilisha mfumo uliokuwepo tukaingiza mfumo mpya uliokusudiwa. Lakini ya pili ni kubadilisha mtazamo wa watu na kufanya watu wajitambue. Unapofanya mapinduzi unabadilisha mtazamo wa watu na kufanya watu wajitambue. Sikia mtu wa mwanamapinduzi lazima abadilishe watu mtazamo. Maana watu walikuwa na mtazamo wa aina fulani, mwana mapinduzi hubadilisha mtazamo. Na nyingine ni kubomoa mfumo uliokuwepo na kujenga mfumo mpya wenye manufaa ya wengi. Mfumo uliokuwepo unabomoa, alafu unajenga mfumo mpya wenye manufaa ya wengi. Tukizungumza hayo ndio tunasema ni mapinduzi. Bwana asifiwe sana. Tunasema haya ni mapinduzi. Sasa nataka tuangalie mfano wa umoja kibiblia. Mfano wa umoja kibiblia, na tuangalie watu wengi waliokuwa na umoja, lakini tuangalia mfano wa umoja wa huyu mtu ambaye mtumishi wa Mungu Mkenda alimtaja, aliyekujenga mnara wa Babeli. Huyu hapo ndio nataka tuangalie mfano wa umoja. Baada ya gharika ya Nuhu, baada ya gharika la Nuhu na watu wakaongezeka wakawa wengi. Baada ya gharika ya Nuhu watu wakaongezeka wakawa wengi. Nchi ikawa na mtu mmoja, ikatokea mtu mmoja aliyeitwa Nimrod. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 8 hadi 12, huyo mtu anaonekana pale anaitwa Nimrod. Akatokea mtu anaitwa Nimrod. Na Nimrod alizaliwa na mtu ambaye huyo mtu alikuwa anaitwa Kushi, ndiye aliyemzaa Nimrod. Na baada ya kuzaliwa na Kushi, Nimrod alikuwa mjukuu wa Ham, kitukuu cha Ham. Huyu mtu alipokuwa tayari amekuwepo baada ya gharika, katika utawala wake akapata neema ya kuwa mtawala. Nimrod akapata neema ya kuwa mtawala. Biblia inamtaja alikuwa ni mwindaji.
Sikilize, nazungumzia kuhusu umoja wenye kuleta mapinduzi kiroho. Sema amen. Kwa hiyo Nimrod akawa ni mtu hodari wakati ule enzi zake, lakini akawa mtawala, akawa mtawala. Na alitawala wapi? Maandiko yanaonyesha alitawala nchi za Ashuru, alitawala Babeli na alitawala maeneo mbalimbali, akatawala Nimrod. Na katika utawala wake nchi ilikuwa na lugha moja na walikuwa na usemi mmoja. Ndio ukisoma Mwanzo 11:1 inasema 11:1, nchi ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja wakati anatawala Nimrod. Mnaweza mkawa mna lugha moja lakini mkakosa usemi mmoja. Shida ya watu sio lugha. Inaweza mkawa na lugha moja lakini mkakosa usemi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkawa kabila moja mnaongea lugha moja lakini mkakosa usemi mmoja. Na nikwambie shida, kitu ambacho ukitaka kukivunja ndicho kinacholeta shida, sio lugha, ni usemi. Gonga jirani yako mwambie kinachotaka kuvunja alafu kileta matokeo mabaya sio lugha, ni usemi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 4. Nimrod amewaunganisha watu, akawaambia, wakasema, haya na tujenge mji na mnara kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Katika umoja wao wa kujenga mnara walikuwa na malengo yao, na hapa nimeona malengo makubwa yalikuwa mawili ambayo walikusudia, na huyu kiongozi wao wakamsikiliza. Cha kwanza, walitaka wajifanyie jina, na hilo jina waliotaka kulifanya, nilikuwa naangalia kwenye maandiko mengi, ni jina gani ambalo walikusudia walifanya, ambalo walikusudia wainue. Nikaona sio jina la Mungu, sio jina la Jehova. Walitaka waweke jina, walitaka waweke Mungu wao, walitaka waweke miungu ingine ambayo ingewasababisha waungane. Hey, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa na jina lao, hilo lingewaunganisha, na sio jina la Jehova, sio jina la Mungu aliye hai. Walikuwa na jina lingine. Na kusudi la pili ilikuwa wasitawanyike. Kumbe inawezekana watu wakatawanyika kama wakikosa jina. Haleluya. Naomba hujanielewa, mpaka unielewe vizuri. Vitu vingine vinahitaji revelation kubwa. Inawezekana watu wakatawanyika kama wakikosa jina. Kwa hiyo jina ndilo walitaka kuliweka juu ili liwaunganishe. Popote penye umoja wa kweli lazima kuwe na kitu cha kuwaunganisha, lazima liwapo jina la kuwaunganisha. Mahala jina halipo, hapo sitegemee kuna umoja wenye nguvu. Oh. Angalia usoni jirani yako, mwambie jina. Unajua watu unaweza kusoma kama watu wa kawaida, lakini walikuwa werevu, walielewa simu ya umoja. Wewe unasema tukisema tu hata tufanye ngoma, tucheze ngoma, tuwe na umoja wa ngoma. Ndugu yangu, kama hamna jina, huu hautaendelea. Mtagombana, mtatawanyika, mtagawana mpaka vitu mlivyo navyo, tena kwa fujo, lakini walihitaji jina. Amen. Kwa hiyo mstari ule wa 6 sura ile ya 11, Bwana akasema, na tazama hawa watu ni taifa moja na lugha yao ni moja. Ukisoma kwenye Kiingereza hawasemi taifa moja, wanasema these people are one. Hawa watu ni taifa moja na lugha yao ni moja. Haya ndiyo wanaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno waliokusudia kulifanya. Mstari wa 7, haya na tushuke tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akatoka, basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mnara. Hapa kilichochafuliwa sio lugha.
Walichafuliwa usemi. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuchafua nyumba, ndoa, chafua usemi. Ukitaka kuchafua kanisa, chafua usemi. Ukitaka kuchafua mke na mume wanaishi pamoja, chafua usemi. Sio lugha utawachafua. Usemi. Ndoa nyingi zimevurugika. Usemi. Mama, nahitaji maji ya moto leo nioge. Alete maji ya moto nani? Mimi huyu. Tafuta kukuletea mwingine. Usemi. Hapa kwenye usemi, vita vingi vinaanza kwenye usemi. Kanisa linaharibika kwenye usemi. Ndio maana shangaa, mwana kwa hebu tuunganishie vyombo. Mimi sina muda wa kuunganisha vyombo. Hanilipi chochote. Usemi. Usemi ukiwa pamoja, sio lugha. Lugha hata mkiongea Kinyaturu pamoja, lugha hata mkiongea Kichaga na Kifipa pamoja, hamna shida, maana makanisani makabila yote yapo, lakini usemi. Umri wangu wa huduma nimeona vitu vya tofauti. Ukitaka kuona kanisa linakushinda au watu wanashindwa kushikamana pamoja, ukiona huyu anaongea vile, yule anasema vile, huyu anasema vile, huyu anaongea hivi, hakuna kitu kitakachokuja kuwa. Hakuna kitu. Mtaishia hapo na mtamalizana vibaya. Usemi. Na leo lazima tupigane na hii roho inayotugawanya kupitia usemi. Kwa jina la Yesu. Mimi nimefungisha ndoa mamia ya ndoa. Hata nyingine nafungisha Pemba Jumapili kule kwa wapendwa. Na nimefungisha nyingine ndani na nje. Lakini nimekuwa pia mshauri. Nikagundua kitu kinachowatenganisha watu. Shetani anakamata pote, lakini usemi. Hata Mungu alijua kwamba hapa kinachotakiwa kupigwa hapa sio kwa habari ya lugha yao, ni usemi wao. Kama kiongozi, hawa wanaenda kushuhudia, hawa wanaenda maombi, wote wako kwenye kazi ya Mungu, lakini kilichoshambuliwa hapa ni usemi. Leo tuna mkesha. Mmoja anasema hapana, mimi nilikuwa nimefunga siku 5, kesho nitakwenda kumtia moyo mtu kwa hospitalini. Na mwingine anasema hapana, mimi naamua kwenda kutembelea kule watu yatima wanahangaika kule. Usemi. Kwa hiyo unakuta huyu anaenda vile. Na ukiangalia unaanza kuona wako kwenye kitu kimoja, lakini usemi umechafuliwa. Mara penye jina panahitajika jina, pawepo mtu ana jina la kuamurisha hicho kitendeke, la sivyo na watu wakafuata hili jina, huyu anachosema shida imeingia. Habari za asubuhi wapendwa. Naitwa Kiendo, natokea Zanzibar, nimeoa mke mmoja mwanamke. Bwana kashuka. Umoja kuuvunja, huwezi kuuvunja peke yako. Kuvunja umoja, watu walioungana, huwezi kuvunja. Ndio maana hata ndoa ukiona inavunjika, sio wawili tu wameivunja. Usidanganyike, tafuta watatu, tafuta wanne, kuna mtu humo ndani. Huwezi kuvunja umoja ukiwa peke yako. Hata Mungu limshinda, ilibidi atafute msaada. Naona anaingia theolojia, nitawaumiza watoto wa watu. Akasemaje? Mstari wa 7. Haya tufanye nini? Nisomee basi, labda mimi ndio nasoma Biblia zangu hapa ambazo zimechanganyikana Kiunguja. Mungu anasemaje?
Mwanzo 11 mstari wa 7. Haya na tushuke huko
Aliwaambia wakina nani? Baba, Mwana, hao ndio waliohusika kwenye uumbaji. Na hao kwenye uumbaji walisema na tufanye hao. Ukiangalia mahala walishuka pamoja, walishuka sio sehemu ya kawaida. Haya, endelea.
tuwachafulie usemi wao,
Tuwachafulie. Sio niwachafulie. Tushuke, maana hii nguvu sio ya kawaida. Na hao wana jina. Tushuke. Kuvunja umoja wanahitaji nguvu. Endelea.
ili Wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Sio wasisikilizane lugha, maneno. Mama, najua nitaka nguo zangu pasi huo. Za kwangu umepasi, umenipasia za kwako. Baba, nitaka kwenda saluni, hicho kichwa chako ndio kimejaa saluni kila siku. Lugha. Usemi wao. Umemaliza sasa au bado inaendelea? Haimalizia tu na hapo kenyewe tukamalizia kamchuzi.
Mstari wa 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko,
Basi Bwana akawatawanya
kutoka huko waende usoni pa nchi,
waende usoni pa nchi,
wakaacha kujenga ule mji.
Basi kaishia hapo. Lakini kilichovunjwa, lakini kilichoharibiwa ni usemi, sio lugha. Watu wananiuliza kwani lugha zilianzia wapi? Ndio, zinaweza kuwa zilianzia hapo, lakini ambacho Bwana aliwachanganya usemi. Speech ni tofauti na language. Speech, language ni tofauti. Akapiga hii lugha, usemi wao ukabadilika. Kuvunja watu walioungana, huwezi kuvunja umoja peke yako mpaka upate nguvu nyingine. Ndio maana mpaka wanasiasa wakiungana kuvunja maandamano yao wanahitaji askari ambao wana silaha, inawezekana mabomu ya machozi na silaha za moto kuwavunja wale. Unapiga pa, pengine bado hakubali, mwingine risasi kama nimemvunja miguu, jamani, basi nimeshakubali. Uvunje.
Amina.
Sinimalize jamani, tunaendelea baadaye. Sikiliza nikwambie kitu. Mmoja, ndio maana hata mwandishi wa kitabu cha Mhubiri alisema ukifunga kamba tatu kwa pamoja ni ngumu kuzikata, lakini moja itakatika kwa upesi. Mungu anajua kanuni. Alipoangalia hivi akasema hiki sio cha peke yangu. Nikishuka peke yangu hawa watu shida ipo. Wacha niombe na nani? Na Baba na Roho na Mwana waje pamoja. Tushughulikie hawa waachane. Watu watatia fitina sana, wataongeza maneno sana, lakini watu walioungana wakawa kitu kimoja hawataweza mpaka kutafuta jina. Na unajua hata Mungu ilibidi aangalie chanzo cha shida. Chanzo ni nini? Walikuwa na jina. Hakuna umoja unafanikiwa bila kuwa na jina. Na hakuna umoja unafanikiwa bila kuwa na kiongozi ambaye anasimamia huo umoja, ambaye ana jina. Hakuna. Mimi pale Zanzibar nimefanya huduma miaka. Sasa hivi natembea na Biblia mkononi. Zamani kwa utembea nayo kabla hata mawe. Nikajaribu kustadi historia ya mtu anaitwa Karume. Na nikazuru kaburi lake, nikaangalia na risasi walipompigia. Nikataka kujua huyu mtu ambaye alikuwa ameishia darasa la 4, na shuleni niliposoma nikaenda kuangalia. Aliishia darasa la 4. Haya mambo aliyoyafanya kwenye kisiwa hiki, kajenga nyumba za kuwapa wananchi bure, kapindua mapinduzi yenye nguvu ambayo ukiangalia Zanzibar, nilikuwa na Mkenda, alikuja Askofu Mkenda, nikamwonyesha mizinga. Ulikuwa unaiona huu mzinga, kuna mamizinga mengi ya zamani yametapakaa Zanzibar yote. Na unakumbuka Zanzibar ilikuwa ni sultanate empire ambayo ilikuwa inatawala coast yote. Ukienda mpaka Mombasa, mpaka Lamu ilikuwa Zanzibar, mpaka sehemu za wapi zote zilikuwa Zanzibar. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa ni sultani mwenye nguvu. Taifa lilikuwa na hela. Zanzibar iliwahi kuikopesha China pesa miaka ya nyuma. Huyu mtu ametokea darasa la 4. Huyu mtu ametokea kwenye maisha ya watu wa chini. Mama yake alikuwa mtu wa kawaida, baba yake alikuwa mtu wa kawaida. Alifanikiwaje kumung'oa huyu jamaa ambaye alikuwa na mizinga na ameeneza empire yake kila maeneo? Alifanyaje? Nilitaka kujua.
Mtu dhaifu, mtu wa chini huwa hapati watu wakubwa. Maana yake watu wakubwa wanatamani kukaa na mkubwa mwenzao. Kwa hiyo ilimaanisha wale watu wa kawaida, akachukua hawa hawa wa kawaida, wakulima, wakwezi wa kumbe wa minazi, akakaa nao, akaongea nao, akawaelekeza, na ilimpatia muda wa kujenga hiyo, na baadaye akaanzisha chama, na wakati huo kikaonekana cha kawaida, kikawa kinapingwa, maana kilikuwa na watu wengine ni wavuvi, wengine walikuwa ni washona viatu, lakini wakajikusanya, wakakubaliana, wakala maagano. Kuna umoja mwingine unahitaji nguvu ya maagano. Huwezi kuniambia basi tuko pamoja. Kupata umoja kwa mwanandoa, mke na mume, mpaka waingie kwenye maagano ili wasiachane. Oho. Na agano lazima lishuhudiwe na litamkwe na liwe na vielelezo, liwe na ishara. Wakaingia kwenye maagano, akawaambia mimi ndiyo jina kiongozi wenu. Watu wakasema saa ndio, darasa la nne ndio. Akawaambia lazima huyu atolewe. Wakasema ndio, tunafanyaje? Wakakubaliana, wakasema if to die, let us die, lakini tutamuondoa sultani. Wakakutanika mahala pamoja, wakapanda, wakaanzisha mambo ya ngoma ngoma, wakapata kumbe neema ya Mungu. Mkishamuungana mnapata na wengine. Ndio maana umoja huwa una nguvu na unaleta mabaraka. Umesikia mabaraka mengi. Wakapata mmoja ambaye anasimamia nini? Silaha wapi? Za polisi. Mkuu wa zile silaha zote akajiunga huko kisirisiri. Wakapata mwingine. Wakatoka kule shamba, walikuwa wanakaa vijijini, wakachukua magari, wana mawe, wana nini, lakini usiku kama wanaenda kwenye ngoma. Walipofika wakaingia ikulu ya sultani, wakaanza kushambulia na mawe na maru. Sultani akaona kimeumana. Wengine wakashambulia kule sehemu ya silaha, wakakamata na silaha. Sultani akachomoka akaja Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam ikabidi aombe Nyerere amsaidie, ila sija kauawa na wahuni wa Dar es Salaam. Akachomoka. Alipochomoka akapelekwa Uingereza, mpaka sasa nasikia bado hajamaliza, hajafa, ni mzee sana. Mzee Karume akashika kiti na akawaambia, hapa sio nchi ya sultani, ni nchi ya sisi Waafrika, na ni wanyonge na wanani. Akatangaza na akasimamia msimamo. Watu waliokusudia umoja, kuwaondoa panahitaji nguvu. Hawa kuwaondoa, ngoja niwaambie kanisani hii, ninyi si mmeamua kuwa na umoja? Si mmeamua kweli? Na mmetengeneza umoja. Nataka niwaambie, kama mtashikamana, wa kuwaondoa itakuwa ngumu. Piga kelele, sema amen. Inua mkono. Nimekusudia kusimama na umoja wa roho na sitaki chochote pamoja nami katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Nashukuru kanisa hili mna jina Mwasulama, ndilo jina lenu, hilo ndilo jina lenu. Askofu Mkenda, nitaka kutengeneza kanisa linalokufa kesho. Kosea misingi. Nikosea misingi, kanisa linakufa kesho. Ukitaka kujenga kanisa lenye nguvu, inua msingi. Nyerere alifaulu kujenga taifa lenye nguvu, lenye misingi, mpaka leo tumesimamia misingi yake na bado tuna survive. Angeshindwa misingi ingeshamalizana, hasa wakati wa kifo cha Magufuli. Wakati huu kwenda kwenye mabadiliko mapya, ilikuwa watu tunachinjana wote. Misingi. Sema amen. Sikiliza watu. Unajua kwa nini serikalini watu wanaingia kwenye madaraka hasa ya waziri au ya uongozi wowote wa juu kama hajafanya nini? Hajaapa. Kwa nini anaapa? Anaapa vitu vifuatavyo. Cha kwanza, anaapa kuwa mwaminifu kwa kiongozi. Yeah. Mwaminifu na mtiifu. Cha pili, anaapa kutunza siri. Sitatoa siri.
Leo hii mtu akifanya dhambi au akakosea kitu, utasikia leo kanisani ilikuwa ngoma, baba mama toa na mbingu. Hakuna siri. Ndio maana unakuta hata umoja wenu hauko vizuri, maana kila mmoja na vitu vyake. Sitatoa siri. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Nimesema huwezi kuwatawanya watu walio na umoja kama hujavunja nini? Hujachafua usemi wao. Sio lugha, usemi. Ukitaka kunivunjia ndoa yangu mimi, penyeza maneno kwa mke wangu. Ukiyapenyeza mama kayachukua, kayakubali, akawa ndio ameyakubali, sina ndoa. Tutakuwa tunashindana kila siku. Tutakuwa nataka kwenda kulala, anasema bwana unanuka, inabidi nishuke chini. Na yeye akitaka kwenda juu nasema he he, yani useme. Nitakuwa naondoka nakuta anatafuta pesa zilipo anaiba. Usemi. Ukimwambia ndio tufanye hivi, anasema unafanya na nani? Mtu kama mimi. Usemi. Kanisa nyingi yameuawa na usemi. Hayaongezeki. Mnakaa kila siku 20, 50. Mnakaa kila siku 30, 40. Ikifika 80, mnarudi pale pale. Kwa nini? Na mtu ukiongea, shetani anajua nguvu hiyo na Mungu anajua nguvu hiyo. Kwanza mwasisi wa umoja ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na uwezo wa kukaa peke yake, Baba aliyetukuka, lakini akatafuta msaidizi, akatafuta Mwana na Roho Mtakatifu. Hao ni Mungu katika umoja, wanafanya kazi moja. Alikuwa na uwezo wa kufanya yeye mwenyewe kama Baba, lakini alitafuta unity. Alikuwa na uwezo, angesema yeye. Kuna vitu kwenye Biblia ambavyo kuna vitu vingine sensitive hakufanya peke yake, na mmoja wapo ni hili la kuvunja watu walioungana pamoja, na lingine ni ubatizo. Tunawabatiza watu kwa jina la Baba na Mwana. Nje ya imani hiyo kimbia. Maana kuna watu wanabatiza kwa jina la Yesu tu, nje ya hapo kimbia. Hilo ni agizo la Yesu, akawaagiza acheni mambo ya mitume. Mitume walifuata agizo, akawaagiza akisema, enendeni mkawafundishe mataifa yote, mkawabatize kwa jina la Baba